Siku zote wanasema ukweli haujawahi kujificha hata kidogo. Kwa sasa tumepata ukweli juu ya sababu ambayo ilipelekea Tanasha Donna kuondoka kwa Diamond Platnumz. Inakumbuka kipindi ambacho Tanasha ameondoka kwa Diamond, stories zilibuka nyingi sana na wengi waliongea kwamba Mama Dangote hataki mkwe wake afanye muziki kwa sababu pia anahisi ama alihisi kwamba mkwe wake akifanya muziki basi mtoto wake ataspend a lot of money kwa Tanasha Donna kwenda kwenye swala zima pia la muziki badala ya kusema pia wafanye mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zilikuwepo kwamba Mama Dangote alikuwa hataki mkwewe afanye mambo za music, na kwa hiyo kwa sababu pia na yeye alikuwa anataka kuendelea kufanya music, basi ikapelekea mpaka Mama Dangote akabidi afanye sekeseke pia la Tanasha kuondoka, na ndio maana pia Tanasha akaondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kumbe bana sio kweli. Ukiangalia vuguvugu sasa hivi ambalo linaendelea ambalo pia juzi kati limetokea hapa, ugomvi ambao unaendelea kati ya Mange na kina Zuchu, unajua pamoja na Gigy Money. Sasa Mange na Zuchu wameleteana timbwili hapa katikati, na sasa ametusanukia sababu ambayo pia ilikuwa imepelekea Tanasha Donna kuamua kuondoka. Ukiangalia katika kitu ambacho alikiandika, aliandika maneno mengi sana, lakini pia hapa kuna sehemu akaandika Tanasha alivyoona matukio yamezidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi kwao, hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisalenda mwenyewe akakimbilia BBC. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ana kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, ila kuchukua vilago urudi kwenu kama wenzio hauthubutu. Unajua Sasa hapa tunaona ameongea na amezungumza kwamba Zuchu ni king'ang'anizi na anang'ang'ania, ila Tanasha yeye aliona tu kwa sababu yamenishinda, akamchukua mtoto wake akaondoka. Kwa hiyo kumbe kwa maana nyepesi kabisa ni kwamba Tanasha alichoka na usaliti wa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo Diamond anaonekana alikuwa ni msaliti na akimsaliti mara nyingi sana Tanasha. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea mpaka Tanasha Donna akashindwa kuvumilia. Kwa hiyo kubwa zaidi na sababu kubwa iliyopelekea mpaka Tanasha akaondoka kwa Diamond Platnumz ni sababu tu ya usaliti. Mshikaji alikuwa hajatulia, mshikaji ana mambo mengi, mshikaji pia alikuwa na mchiti sana. Kwa hiyo Tanasha akaamua ku move on, aka give up. Kwa hiyo hakufukuzwa kama ambavyo tulikuwa tunajua, hakufukuzwa kama ambavyo pia tulikuwa tumeambiwa hapo mwanzoni kabisa kwamba oh, Mama Dangote amemfukuza mkwe wake kwa sababu mkwe wake na yeye anafanya muziki, kwa hiyo anaogopa kuspendi, mtoto wake ataspendi money mingi, pesa mingi sana pia kwa ajili ya kudeal na mambo ya muziki wa mkwe wake na mambo mengine kama hayo hapo. Sasa kilichokuja kutokea hapo ni kwamba usaliti ndo sababu iliyopelekea mpaka Tanasha akaamua kuondoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho Zuchu yeye kimemshinda na kitu ambacho Zuchu pia anashindwa kabisa kukifanya ni kwamba wametofautiana moyo, na kama ambavyo unaelewa kila mmoja pia ana moyo wake wa uvumilivu na kila mtu pia ana uwezo pia wa kumaintain uvumilivu kwa kadri yeye alivyo na alivyoumbwa. Tanasha yeye ana moyo kabisa wa uvumilivu, ila tu akaamua kujiondokea, asijipe stress, asijipe pia magonjwa ya moyo, kwa sababu anaona kabisa huku tunakuelekea huku nisije nikapata magonjwa ya moyo nikamwacha mwanangu, na ndio maana pia akaamua kusepa zake. Lakini pia umeona hapa alichokiandika huyo Mange Kimambi kwamba Tanasha alivyoona matukio yamemzidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi zake kwao. Kwa hiyo akaona mimi nisivumilie, mimi ni nani mpaka niweze kuvumilia haya mambo ya usaliti? Na utakumbuka Tanasha pia ni mkimya, sio mtu wa kuzungumza sana na wala sio muongeaji sana, sio mtu wa media wala sio mtu sana wa mitandao, japo baada ya kutoka kwa Diamond alianza kama kutupia tupia vijembe, unajua. Sasa hii habari ikufikie na wewe ambaye ulikuwa Sasa hicho ndo kitu pekee ambacho kikapelekea na kikafanya mpaka yeye akashindwa kuvumilia, akaamua kusepa zake na akaamua kuondoka zake, which is not bad, lakini pia which is not good, kwa sababu wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini pia sometimes wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Sasa yani yote mawili ni majibu, yani kuamua kuondoka na kuamua pia kuvumilia, yote ni majibu, lakini kila kitu pia kina wakati wake na kila jibu lina usahihi wake kwa muda wake. Sasa usaliti wa Diamond ambao pia ameufanya ni moja kati ya kitu ambacho kimewashinda watu wengi sana akiwemo Zari. Umeona pia hapo naye ametajwa na Zari hapo kwenye huo usaliti ambao ameufanya kwamba Zari alivyochomoka matukio alivyochoka matukio alienda zake mwenyewe, yani alisalenda mwenyewe akakimbilia BBC, unajua lakini kumbe tumefahamu kwamba Tanasha kilichomfanya pia mpaka akaondoka pale Madale pale kwa Diamond Platnumz ni mambo tu za usaliti. Mchizi alikuwa akimsaliti sana mtoto mzuri na mchizi alikuwa akimchiti sana. Unajua zile kwamba leo umechiti umesamehewa, kesho unachiti pia unasamehewa vile vile. Vipi kuhusiana na kesho kutwa? Sasa mwisho wa siku wanasema hata punda naye huwa anabeba mzigo, lakini inafikia hatua anachoka. Akichoka pia naye anautua ule mzigo, licha ya kwamba tunajua kabisa kwamba punda ni mbeba mizigo, lakini pia hata na yeye pia huwa anachoka. Sasa kilichomchosha Tanasha Donna ni huo usaliti wa Diamond Platnumz ambao kimsingi kabisa Zuchu yeye ameshindwa ku move on. Labda ni kwa sababu pia ya moyo, kama ambavyo nilikujuzeni pale mwanzoni kwamba kila mtu ana moyo wake na kila mmoja pia ana moyo wake wa dhati na ana ule moyo ambao anaweza akasema kwamba mimi jamani, kwa hiki nitaweza kukivumilia na kwa hiki pia nitaweza kusimama nacho vizuri na nitaweza kusimama nacho imara kabisa. Unajua moja kati ya vitu ambavyo inabidi pia uvizingatie sana ni kuifuatilia Marjo Media, kwa sababu pia sisi tunakupatia kitu ambacho ni bora kabisa na tunakupatia kile kitu ambacho unastahili kukipata, mastori ambayo yako very updated, basi hatusiti kukudondoshea na hatusiti kukusogezea as usual. Anasema kama kawaida, na kama ulikuwa bado hauja subscribe YouTube channel yetu, make sure umesubscribe at Marjo Media. Lakini pia hizi habari unaweza ukamfikishia na mwenzako, naye mwenzako naye akamfikishia na mwenzake, ukamwambia kabisa kwamba sehemu pekee ambayo unatakiwa kupata a lot of stories ni Marjo Media pekee. Bana, let me back to my business, ni kuhusiana pia na suala hilo hapo. Je, huu usaliti wa Diamond utaendelea hivi hivi kama ambavyo pia amekuwa akifanya kama kawaida yake, ama atafikia hatua ataacha? Maana kama aliweza mwanamke wake wa kwanza akaondoka kwa sababu ya usaliti, akaja mwanamke wake mwingine pia akaondoka kwa sababu ya usaliti, kwamba atakuwa hajajifunza. Na huenda pia kupitia haya ambayo ameyazungumza Mange, huenda pia akajifunza kwamba okay, nisije nikaonekana mimi ni mtu wa tofauti, niachane na haya yote, alafu pia nitulizane. Unajua nitulizane, nitulize boli, nisiendelee kuongea ama nisiendelee kufanya pia mambo ambayo yalisababisha ama yalipelekea wanawake wangu wa mwanzo kabisa pia wakaondoka na nikawapoteza, nikawakosa hivi hivi. Na ukumbuke Mondi pia hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana pia na kuondoka kwa wanawake wake. Sasa pia kwa Tanasha Donna hajawahi kuongelea chochote kuhusiana pia na Tanasha kuondoka. Kumbe bana ni mambo za usaliti tu, kumchiti mtoto wa watu, kumchiti Mkenya wa watu. Peace kali kabisa. All the way from +254, noma sana. Hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.